أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البرة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما فقها في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين، اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك، نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى وهو أصدق القائلين بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, kuna suali hapa nasema, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulana, tunaomba kujua ni zipi sababu ambazo kwamba zinawafanya baadhi ya vijana wa kisufi kuacha tasawuf na kuingia katika uwahabi. Ndugu zangu, hakikatan hili limekuwa ni janga na ni tatizo ambalo kwamba tunalo katika jamii yetu, angawa baadhi ya watu hawataki kuitaarifu, hawataki kukubali. Kama hawataki kukubali ni wao, lakini uhalisia ulivyo ni kwamba wako baadhi ya vijana wa kisufi, baadhi ya mashekhe wa kisufi ambao kwamba wanaacha tasawuf na kuingia katika uwahabi. Ni zipi sababu ambazo kwamba zinawafanya baadhi ya mashekhe wa kisufi au baadhi ya vijana wa kisufi kuacha usufi, kuacha tasawuf, kuacha manhaji ya tazkia ya tasawuf na kuingia katika uwahabi? Kuna sababu kama 11 ambazo kwamba nimeziandika leo asubuhi nikiwa darasani hapa. Kuna sababu 11 hizi ambazo kwamba taban nitazisherehesha, ambazo kwamba kwa research yangu, kwa bahthi yangu, hizi nimeona ndio sababu za msingi ambazo kwamba zenye kuwafanya mashekhe na baadhi ya vijana wa kisufi kuacha usufi na kuingia katika uwahabi, na ya kurubia kuwa ni istiqra tamu insha Allah. Sababu ya kwanza ni adamu tadrisi al-aqida, adamu tadrisi al-aqidati fi marakizina al-ilmiya, ni kuto kufundisha aqida katika markazi zetu, katika madarasa zetu za kielimu. Hii inamaanisha nini? Wallahi, ukifanya uchunguzi katika maraki zetu nyingi za kisufi utakuta katika masomo ambayo kwamba hayatiliwi umuhimu ni somo la aqida. Wallahi, tutake tusitake, uhalisia ni huo. Nakumbuka kabla ya miaka kadhaa, sikumbuki ni miaka mitatu au miaka mingapi nyuma, kuna kijana mmoja alinifuata, alikuwa yotaka kusoma. Sasa akanifuata nimtafutie nafasi pahali fulani hivi ya kwenda kusoma, nafasi ya masomo. Basi nikamwambia sawa, hakuna neno, njoo nikufanyie interview nijue mustawa wako wa kielimu, ili nikikuombea nafasi nipate maelezo kwamba kuna mtu kadha kadha ambaye kwamba yotaka kusoma, mustawa wake wa kielimu ni kadha. Basi nikamfanyia interview, mashallah, katika fiqhi ako na kiasi kizuri. Tukaja katika nahwu ana kiasi kizuri, takriban nahwu sikumbuke aliniambia ni Qatru Nada ama ni Alkawakibu Duria, lakini nilimfanyia interview nikamuuliza baadhi ya masaili ya nahwu ambayo kwamba yapo katika Qatru Nada ama Kawakibu Duria. Baadhi ya maswali nilimuuliza na akajibu, na baadhi ya maswali ya kinahwu nikamuuliza, na baadhi ya maswali ya kilugha na fiqh nikamuuliza, yuko vizuri. Nahwu akaniambia nimeshika kitabu fulani, fiqh kitabu fulani, hadithi kitabu fulani. Tulipokuja kwenye suala la aqida, umesoma kitabu gani aqida? Akaniambia hivi, aqida nini? Aqida ni elimu kama fiqihi na nahwu ama nini aqida? Akasema basi hakuna haja hata ya Kukwambia aqida ni elimu kama nahwu na fiqh ama nini, maana ushafeli tayari katika interview ikiwa hujui kwamba somo hili ni nini. Sasa interview hiyo baada ya kutajia utajibu nini? Bila shaka wala raiba hakuna kitu ambacho kwamba utakijibu. Sasa hii ni hali ambayo kwamba tuko nayo, kijana anasoma mpaka yofikia Alkawakibu Durriya, mpaka yofikia Qatr, na bado yani yofikia kusoma Qatru Nada na bado aqida hajui hata alifu. Na visa kama hivi taban navyo vingi. Kuna baadhi ya vijana pia washaye kunijia miaka ya nyuma, walikuwa wanataka kusoma baadhi ya masomo kwangu ya lugha, pofanyia interview katika baadhi ya masomo kwa vizuri, tupofika kwenye aqida tatizo lilianzia hapo. Kwa hivyo adamu tadrisi alaqidati fi marakizina alilmiya, kuto kufundisha aqida imma bilkulliya ama taban kama utakavyoeleza, ziko marakizi hazifundisha aqida kabisa, hazifundishi tauhidi kabisa. Na kuna baadhi ya watu yani wafikiri labda hii somo la aqida yani kajisoma hivi kafupi hivi, ushaona, labda kasoma kafupi kama imlai ama yani ukisoma vitabu viwili vitatu basi, yani baadhi ya watu wafikiria hivyo. Kwa hivyo hii ni ndiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili, dhafu almanahij almuqarrarati fi alaqida, udhaifu wa syllabus ambazo kwamba zatumika katika kufundisha aqida. Yamaanisha nini? Tumesema ziko baadhi ya maraki zetu hazifundishi aqida kabisa, somo hilo halipo na ziko tele. Zingine ziko ambazo kwamba zafundisha aqida, lakini ule mfumo ambao kwamba zatumia kufundisha aqida sio mfumo ambao kwamba wenye kutoa natija, ni mfumo dhaifu, ni mfumo tasa ambao kwamba hauwezi kuzaa. Tunafahamiana hapo? Dhafu almanahij almuqarrarati fi alaqida, udhaifu wa mifumo na syllabus ambazo kwamba zatumika katika kufundisha aqida. Mathalan, ala tariqi mithal, unakuta mathalan markazi nyingi labda waanza kusomesha aqida, aqidatul awam, mandhuma ile, kisha baada ya hapo labda watasomesha kitabu si kipo kitabu cha Bin Smith Hadiyatul Ikhwani, kitu kama hicho, ila aqidatul iman, ngine wasomesha hii. Kisha baada ya hapo mwanafunzi mathalan aweza kusomeshwa, huwa mara nyingi asomeshwa Jawharatu Tauhid, nadhmu ile. Baada ya Jawhara Tauhid aweza kusomeshwa Sanusia, matnu Sanusia, au wengine aweza kusomesha Sanusia kisha akasomesha Jawhara Tauhid, labda kisha atasomeshwa Sughra Sughra, labda pia atasomeshwa Idhaatu Dujunna, atasomeshwa sharhi ya aqida ya Jawhara Tauhid mathalan ya Bajuri ama hawashi za Bajuri, kisha atasomeshwa baadhi ya shuruhi mathalan za al-aqida hii as-Sanusia, matnu Sanusia, wama ila dhalika, shuruhi, hawashi, kadha kadha. Hiyo ndio madrasa ambayo kwamba ijitahidi sana katika aqida. Lakini mathalan mi markazi ambayo kwamba nilisoma, nakumbuka kitabu cha mwisho si tulichosomeshwa ni Jawharatu Tauhidi katika aqida. Yani hiyo markaz tulisomeshwa Sanusia, matnu Sanusia ile si peji mbili, kisha baada ya hapo tukasomeshwa Jawharatu Tauhidi. Mwisho hakuna kitabu kingine cha aqida. Sasa hivi niambie wewe, mwanafunzi utakayemsomesha matnul Jawhara, matni peke yake, mwanafunzi ambaye kwamba utamsomesha matnu Sanusia, aweza kuwa na fikra gani za kiaqida? Bila shaka hawezi kuwa na fikra zote za kiaqida. Kwa maana gani? Kwa maana kwa upande mwingine wa mujassima Mawahabi, wao wajidhihirisha kwamba wafuata sana kitabu na sunna, aya na hadithi na aqida, vitabu vyao vya aqida ambavyo kwamba ni vitabu vya upotoshaji. Taban utakuta mara nyingi kuna aya, kuna hadithi. Shida haipo kwenye aya na hadithi, shida ipo katika mafuhumu ya zile aya na hadithi ambazo kwamba wapotosha. Hapo ndo shida iko hapo. Lakini vitabu vyao vingi utakuta aya ziko, hadithi ziko, lakini hili si tatizo. Sote tawafikiana ala hujjiyati alqur'ani wa sunna. Shida ipo katika mafahimu ambazo kwamba zatolewa.
Kwa maana mtu ambaye kwamba mwenye kuja anayeandaliwa kuja kupambana na fikra kama hizi, anayeandaliwa kupambana na mfumo kama huu, lazima awe ni mtu ambaye kwamba ajua istimbat, ajua mafuhumu, ajua maana ya sahihi ya hizo aya na hadithi ambazo kwamba wao watumia kupotosha. Sasa Matnu Sanusia sidhani kuna aya hata moja, Allahu musta'an, hata kama kuna aya labda moja ama mbili, lakini sikumbuki. Matnul Jawhara nadhum peke yake hakuna aya wala hadithi. Ukija kwenye Idhaatu Dujunna hakadha, kwenye Sughra Sughra, kwenye ni mutun mutun, hazina aya hazina hadithi. Haya, njoo sasa uje usome nini hiyo Jawhara, sharh ya Jawhara Tauhid ya Albajuri ama hashia, wakuta maneno ya mtu nadharia kadha kadha, peji 10, kisha baadaye ndio uje ukuta hadithi moja hadithi mbili. Hivi wewe wafikiria kwamba mtu ambaye kwamba utakayemsomesha kwa manhaji hii, kwa salabasi hii, aweza kuja kupambana na fikra za kisalafi za kiwahabi? Bila shaka wala raib, hawezi kuja kupambana na fikra kama hizi, na hawezi kuwa ni mtu ambaye kwamba ni mwenye kujitegemea fikriyan. Kwa sababu unajua kitu ambacho kwamba hatukifahamu ndugu zangu, kwamba kitu ambacho kwamba chamtengenezea mtu mrengo sahihi wa kufuata, kitu ambacho kwamba chamtengenezea mtu, yani chamjenga mtu kifikra na kimanhaji nini, ni aqida, si fiqhi, si fikihi, si nahwu, si sarfa, si balagha, si nini. Kitu ambacho kwamba chamjengea mtu msimamo ni aqida. Angalia takfir, watu kukufurisha watu, watu kutukana watu, watu kuwaita hawa ni mazandiki, hawa kadha kadha. Matatizo ambayo kwamba tuko nayo mingi katika mitaa, shida iko wapi? Shida ipo kwenye aqida tu, si katika fikihi wala nini. Tatizo kubwa lipo kwenye aqida. Kwa hivyo hii ni sababu ya pili ambayo kwamba taban yahitaji sharhi ndefu, lakini ni bil ikhtisar. Sababu ya tatu ni tamjidu ruusi almujassimati alghabirin walhadirin, wa hadhihi karithatun kabira. Ni tatizo kubwa sana. Tamjidu ruusi almujassima, kuwatukuza vinara na viongozi wa mawahabi wa mujassima, alghabirina walhadirin, waliopita na wasasa. Manake nini? Mathalan, katika viongozi wa mawahabi, viongozi wa mujassima, yani viongozi ambao kwa mawahabi wafuata, viongozi ambao kwa mujassima wafuata na wao ni mujassima, vinara mujassima, mathalan ni kina Ibn Taymiyyah, ni kina Ibn Qayyim al-Jawziyya, kina Abu Ismail al-Ansari, kina Al-Barbahari, kina Ibn Battah, kina Abu Bakar ibn Abi Daud wama ila dhalik. Listi ndefu. Hawa ni katika vinara wa mujassima. Mujassima ni watu ambao kwamba waitakidi kwa Mwenyezi Mungu ni jismu, wa hadhihi aqidatun kufriya, waitakidi kwa Mwenyezi Mungu ni mwili, na aqida hii ni ya kikafiri. Bila shaka wala raib, watu ambao kwamba wenye kuwa na itikadi kama hizi ni watu waovu, hawafai kuchukuzwa. Sasa umkute shekhe wa kisufi akwambia Ibn Taymiyyah, qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na shekhe wa kisufi, imamu wa msikiti wa kisufi, shekhe mudiri wa markazi ya kisufi. Qala al-Imamu al-Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya, qala, na hao ni wa kitambo. Tuko vizuri sana. Umkute mathalan sisi tuna durusi zetu za kunaqid, za kukosoa itikadi ovu za kina Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim na wengine. Anakuja mwendawazimu akuja kusimama katika khutba ya Ijumaa asema watu ambao kwamba wenye kumkufurisha Ibn Taymiyyah hawa ni wajinga, hawa ni wapumbavu, hawa kadha, hawa hawajitambui, hawa hawana elimu, hawa kadha kadha, maneno kama haya. Yani akuja shekhe ambao kwamba ategemewa katika vinara vya kisufi kuja kumkosoa mtu ambao kwamba anaqid manhaji ya Ibn Taymiyyah, hali ya kujisaulizisha kwamba kuna mamia ya ulamai wetu wa Ahlusunna Sufia ambao kwamba wamemkufurisha Ibn Taymiyyah, kina Alauddin al-Bukhari na mfano wao. Sasa huu ni mfano tu, huu ni mfano tu. Mtu hakuja kumshambulia mtu alomkosoa Ibn Taymiyyah, huyo ni shekhe wa Kisufi. Iwaja shekhe, yani mifano ni mingi tabani. Haya, ukute mtu amtukuza Ibn Uthaymeen au Ibn Baz au Albani au Luhaidani au Faiza au Fauzani au Ubaikani au Sheitani kadha kadha kadha, waendelea tu. Mwanangalia majina yenyewe haya, angalia majina ya wizari wake: Fauzani, Luhaidani, Ubaikani, Uthaimini, ala wazni sheitani. Ichukueni hiyo. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo hili ni katika tatizo kubwa ambalo kwamba lawafanya baadhi ya vijana kuacha usufi na kuingia katika uwahabi. Sasa kwani kuwatukuza hawa ni nini? Ndio kuna nini? Aha, hapo sasa ndio kwenye tatizo. Wewe ukishakuja kumtukuza Ibn Taymiyyah, ushasema ni mwanachuoni huyu, ni alim, yafaa kutukuliwa ilmu kwake. Maanake yule kijana ataenda kusoma vitabu za Ibn Taymiyyah, atakuja kutunda Minhaju Sunna, atakuja kutunda nini ile, atatunda Minhaju Sunna, atakuja atunde Bayanu Talbisi Aljahmiya wama ila dhalik, atakuwa aqida zilikashambeni mwanazuoni azimeze, yalla hatunaye tena, na wakati huku tayari hana aqida sawa sawa. Sababu tushaeleza tatizo letu. Sasa tatizo hili ukija kuunganisha na hili kashamalizika. Tuko vizuri sana. Lakini leo ingelikuwa tusomesha aqida sawa sawa, na hili ndio suluhisho la hili tatizo la kwanza. Leo ingelikuwa tuna vitabu matin, vitabu strong kabisa vya kiakida tunavisomesha, maana yake hii ni kama antivirus umemwekea. Kwa hivyo wale virus wakija kuingia ndani yake wanakutana na antivirus, hawasurvive, wanamalizwa. Kwa sababu kila siku nawaambia vijana kwamba hatuwezi kuzuia virus kuenea, hatuwezi, wala hatuwezi kuwazuia wenye virus kuzieneza virus zao. Lakini kitu ambacho kwamba tutaweza kukifanya ni kuingiza antivirus katika vifua na akili za vijana wetu. Kompyuta huna uwezo wa control kwamba virus ziingie zisiingie, kwa sababu ziko njia nyingi ambazo kwamba zafanya virus ziingie katika kompyuta yako, laptop yako, ama ila dhalik. Lakini kitu ambacho kwamba umesaidiwa nini? Weka antivirus katika nini? Katika kompyuta yako. Hiyo ndio dawa. Kwa hivyo sasa vijana hawana antivirus, alafu twaja kuwamiminia sisi wenyewe virus kwa mikono zetu, tegemea nini? Hiyo ni sababu ya tatu. Sababu ya nne ni tadrisu kutubil mujassimati fi marakizina. Hili nalo ni tatizo kubwa, kusomesha vitabu vya mujassima vya mawahabi katika markazi zetu. Kuna baadhi ya marakizi utakuta kusomesha vitabu za Ibn Taymiyyah, kusomesha vitabu za Ibn Qayyim, asomesha vitabu za Ibn Uthaymeen, somesha vitabu za Ibn Baz, somesha vitabu za jambazi Muhammad ibn Abdul Wahhab, somesha vitabu za jambazi Muqbil na wengineo. Sasa wewe wafikiri kwamba ukimsomesha mtoto wako vitabu vya gaidi jambazi Muhammad ibn Abdul Wahhab, ukamsomesha vitabu vya gaidi Muqbil Ibn Hadi Al-Wadi'i na magaidi wengine waloka katika sufufi zao, wafikiri kwamba hapo utatoa kitu gani? Wafikiri kwamba huyu kesho atakuwa msufi? Na hili ni tatizo. Utakuta baadhi ya masufi wengine wapumbavu toba, na ni wingi kweli kweli, kwambia mashallah bwana, mawahabi wako vizuri kweli kweli kwenye aqida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mawahabi wako vizuri kwenye aqida gani? Lakini mtu akinena hivyo tu tayari ushajua kwamba huyu mtu yuko sampuli gani. Dhalika mablaghuhum min alilm, huo ndio upeo wao mchache katika elimu. Tatizo kubwa sana hilo. Kwa hivyo hii ni katika shida ambayo kwamba yafanya uwahabi kuenea katika sufufi zetu, kwa sababu mkisomesha vitabu vya hawa mujassima mawahabi, manake mwaitarifu kwamba hawa ni wanaozuoni wafaa kufuatwa. Na maraki ziko nyingi sana, sitaki kuzitaja tu kuogopea fitna, wa ila ningezitaja moja moja, markazi fulani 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 wasomesha vitabu vya kiwahabi, shekhe fulani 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 wasomesha vitabu vya kiwahabi katika maraki zao, wafahamika. Tuko vizuri sana. Sasa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Sababu ya tano Ni da'watu mashayikh alwahabiyati ila ilqa'i durusi walmuhadharati wadawrati wanadawati fi masajidina wa maahidina alilmiyati watarbawiyya. Sababu ya tano ni kualika mashekhe wa Kiwahabi kuja kutoa darasa na mihadhara na daura na mikutano mbalimbali ya kielimu katika misikiti yetu na maahadi zetu za kielimu na za kimalezi. Hili ni katika matatizo ambayo kwamba yameenea sana katika siku za karibuni hapa. Ukute limeandaliwa kongamano la kielimu, alafu wamealikwa mawahabi, mashekhe wa Kiwahabi, vinara wa Kiwahabi ndio wanakuja kutoa mihadhara katika msikiti ama katika markazi ama katika zawia. Sasa wewe shekhe ambao kwamba ulioalika hawa mawahabi, watoa message gani kwa vijana? Watoa message gani kwa watu ambao kwamba wako chini yako? Kwa hivyo ima ni kwa direct ama indirect, wawaambia kwamba huyu afaa kuchukuliwa elimu kwake, kwa sababu muhadhara ni elimu, darasa katika msikiti ni elimu, na huku tumeambiwa inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, hakika hii ni elimu, ni dini, basi tizameni mwachukua hii ni dini yenu kwa watu sampuli gani. Kwa hivyo sasa wewe ikiwa umehalalisha vijana wachukue elimu kwake huyu bwana, manake ushahalalisha kuja kumwalika atoe mhadhara katika msikiti wako. Ingekuwa huikubali elimu yake anaitoa na maamrisho yake anayotoa, usingemwalika. Lakini lilasafi shadid, misikiti yetu kadha wa kadha watoa mihadhara na durusi za misikitini mawahabi. Na dua ngapi mawahabi waalikwa katika kutoa nini? Kutoa mihadhara na kutoa durusi ndani yake. Kwa hivyo hili ni katika tatizo. Nakumbuka si mwaka jana, mwaka juzi, kuna kongamano hilo liliandaliwa na mawahabi, lakini wakaitwa mashekhe wa kisufi kuja kuungana na mawahabi katika ajenda zao za kuua tasawuf. Taban sisi tulitoa nakdi zetu, wengine wakakubali, wengine wakakataa. Hili si letu, lakini sitayakemea haya. Kwa hivyo hili ni tatizo ambalo kwamba yatakikanwa tulirekebishe haraka sana iwezekanavyo, wa ila tutawamaliza vijana wetu sisi wenyewe kwa mikono yetu. Mahad na masajid na marakiz za kisufi ni marakiz ambazo kwamba zipo katika manhaj muayyan, lazima wahadhiri, walimu na wadarisishaji ndani yake wawe ni watu ambao kwamba wapo katika manhaji yetu. Tatizo la nne ama sababu ya sita ni atazallufu ila qadati alwahabiyya. Sababu ya sita niliyoiona ni kwamba kujipendekeza kwa viongozi wa Kiwahabi bijamii alwanihi wa ashkalihi, kwa rangi zake zote na kwa sampuli zake zote. Atazallufu ila qadati alwahabiyya. Ushaona mashekhe wa kisufi kujipendekeza kwa viongozi wa Kiwahabi bijamii alwanihi wa ashkalihi, waqad ibtuliya bihi mu'dhamu mashayikh sufia, na hakika wameonjwa na mtihani huu mashekhe wengi wa kisufi. Utakuta siku moja nilipita katika msikiti mmoja katika misikiti yetu mikubwa ya kisufi hapa mjini Dar es Salaam. Basi yuko mmoja katika watu ambao kwamba husemwa kwamba ni katika watu ambao kwamba wenye kupambana na mawahabi kadha kadha, ushaona propaganda hizi zetu za kisufi. Basi nikamkuta siku moja amehudhuria mmoja katika vinara wakubwa wa kiwahabi hapa Dar es Salaam, asema tunaye hapa al-ustadhul kamil kadha kadha, sifa tele, amwagie ule shekhe wa kiwahabi. Sasa wewe shekhe wa kisufi wamsifie kwamba huyu ni mwanazuoni ni kadha kadha na ni muwahabi mpotoshaji mkubwa, wafikiri wewe watoa message gani kwa wafuasi wako? Lengo lake ni nini? Lengo lake ni amsifu, ajipendekeze kwake, ili na yeye siku nyingine likiandaliwa kongamano au shughuli fulani ya propaganda za kiwahabi naye asifiwe. Na hapa nakumbuka maneno ya Amirul Muminina Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Kuna maneno mazuri sana ya Amirul Mu'minina akiwaeleza wanafiki. Subhanallah. Imam Ali ibn Abi Talib alipokuwa akiwaeleza wanafiki aliwaeleza wazi sana. Alianza kusema usikum ibadallahi bitaqwallah uhadhirukum ahla an-nifaq fa innahum adh-dhalluna al-mudhillun waz-zalluna al-muzillun. Alisema nausia enyi waja Mwenyezi Mungu kumcha Mwenyezi Mungu na nawahadharisheni na wanafiki. Na ukisoma katika Al-Quran Karim utakuta kuna aya nyingi bal suwari kabisa ambazo kwamba zimekuja kuwahadharisha wanafiki. Lakini thakafa kama hili al-asaf shadid imeghibu kabisa ukisoma katika vitabu vya hadithi. Shida ni nini? Tatizo ni nini? Linalohitaji muhadhara. Asema fa innahum adh-dhaluna al-mudhillun, hakika wao wanafiki ni wapotevu, ni wapotoshaji. Zaluna almuzillun, wameteleza hao na watafuta watu wengine wa kuwatelezesha. Kisha akaendelea yatalawanuna alwana wayaftanuna ftinana, wabadilika badilika. Ushaona? Mara sasa hivi utamwona mawahabi, ni muwahabi hiyo kabisa. Mara utamwona akiwa na masufi, awasifu masufi, mara akiwa na watu kadha kadha, yani hivyo yatalawanuna alwana wayaftanuna ftinana. Kisha akaendelea mpaka akasema yataqaradhuna sanaa wa yataraqabuna aljaza. Subhanallah, yani Amirul Mu'minina awaeleza mawahabi, afwan, awaeleza wanafiki kana kwamba yupo katika zama zetu hizi. Yataqaradhuna sanaa, wanakopeshana sifa, wa yataraqabuna aljaza, kisha wanakaa kusubiri malipo. Yani sio kwamba huyu akimsifu hivi kwamba ndio imepita, naye asubiri alikwe naye aje asifiwe. Amealikwa asubiri naye. Hakika tunaye hapa shekhe fulani, alama fulani, daia fulani, alani fulani, kadha kadha, huku ndani ya rafiki ya moyo wake afurahi mwenyewe. Yataqaradhuna sanaa wa yataraqabuna aljaza. Hizi ni katika sifa za wanafiki, kukopeshana sifa, yani umkopesha mtu sifa, yani kumsifu mtu sifa ambayo kwamba hana, manake ni kumkopesha sifa, kisha na wewe wasubiri aje akukopesha sifa katika munasaba. Wama ila dhalika, maneno marefu ambayo kwamba hitaji muhadhara mzima kueleza khutba ya Amirul Mu'minin akieleza wanafiki. Kwa hivyo hili ndilo ambalo kwamba latendeka, yataqaradhuna sanaa wa yataraqabuna aljaza. Kisha kwa hivyo hiyo ndiyo sababu ya sita katika sababu kwamba zinawafanya vijana kuingia katika uwahabi na kuacha usufi. Sababu ya saba ni dhaafu nashati alilmi, udhaifu wa nishati, wa hamasa, wa motisha, yani udhaifu wa hamasa na nishati za kielimu. Ushaona, dhaafu nashati alilmi alistratiji, udhaifu wa nishati za kielimu za kimkakati, fi wasaili tawasul alijtimai, katika mitandao ya kijamii, min qibali ulamai sufia, upande wa wanazuoni wa kisufi, wal jihad almukhtassa, na pande mahsusi zinazohusika na masufi. Hili nalo katika tatizo. Utakuta upande wetu sisi, yani udhaifu katika upande wa media kiufupi. Katika upande wa media utakuta huku kwetu yani tumekufa kabisa, tumeoza, tumebaki kuzikwa tu. Yani ni madhaifu sana katika mitandao ya kijamii. Kwa maana hatuna media za kutosha zenye kueneza thakafa na ilmu na maarifa sahihi ya kisufi. Hatuna media za kutosha, ni madhaifu kweli kweli. Wewe hebu fanya sensa tu ya haraka haraka, mathalan hapa mimi naishi hapa Dar es Salaam, fanya sensa ya haraka haraka hapa mjini, ni mashekhe wangapi katika mashekhe zetu sisi wa kisufi ambao kwamba wana media hai? Sio wana vijimidia uchwara, wana media hai. Ni mashekhe wangapi? Utakuta ni wachache sana. Taban ziko baadhi ya media zetu za kisufi, lakini ni media tafiha, media za kipumbavu, hazina qima wala thamani yoyote. Kwa maana wakuta media hizo ambazo kwamba zahesabika za kisufi, yani hazina mwongozo maalumu, hazina manhaji maalumu ambazo kwamba zaenda nayo.
Utakuta mara zenda kurekodi makongamano ya taarabu, mara za rekodi upumbavu kadha. Yani ni media tafiha, kwa sababu pia waendesha hizo media ni wapumbavu kama media zao. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo hilo ni katika tatizo. Kwa maana siku hizi tofauti na zamani. Zamani ilikuwa njia za kusoma ni lazima nije mimi niketi kwako. Taban ndio njia sahihi hasa kuchukua elimu. Lakini sasa hivi kulingana na dhurufi mbalimbali ambazo kwamba tuko nazo, na alhamdulillah hii mitandao ni silaha yenye ncha mbili. Ukitumia hivi itakunufaisha, ukitumia hivi itakudhuru. Kwa hivyo ni kitu ambacho kwamba sisi twafaa tukitumia kuelimisha. Kwa maana hiyo kuna watu wingi sana, kuna asilimia kubwa ya watu ambao kwamba wasoma na wachukua elimu kuchukua hii kupitia hii mitandao. Sasa ikiwa sisi hatupo katika hii mitandao, huoni kwamba hii nafasi ambayo kwamba ilikuwa sisi tuikave tukaiacha wazi, watu wa batil, mawahabi na mujasimu watakuja kuiziba ile nafasi ambayo kwamba tulioacha sisi media, mawahabi na wafuasi wameiziba. Kwa maana mtu akiingia katika mtandao, mathalan sasa hivi mtu akiwa anataka fatwa fulani aingie katika mtandao, andika. Akiingia katika YouTube, majawabu yanayokuja ni mawahabi. Akiingia katika Google, akiuliza swali, website ambazo kwamba zinakuja pale zilizojibu ile swali, kuta website labda hata 10, 15 zote ni za mawahabi. Sisi tuko wapi? Sisi tuko wapi? Tuko mapangoni huko, tumelala singizi mzito kweli kweli, hata tarajia tamka lini. Kwa hivyo hilo ni katika tatizo. Kwa hivyo lazima hili tatizo la sita lazima tuache kujipendekeza kwa mawahabi, na badala yake tusimame sisi kama sisi. Tatizo hili la saba lazima tuweke nguvu kubwa katika upande wa media, na hili maana yake ni kusaidiana mashekhe, ahlul ilmi na aghnia, matajiri, watu wenye uwezo wa sapoti mashekhe katika upande wa media. Yani tuwe na media hai, sio vijimidia uchora uchora, media hai ambazo kwamba ziwekezwe ndani yake pesa, ziwekezwe ndani yake mali, ili dawa iweze kufika mbele. Unajua sisi hata aghnia matajiri wetu sisi pia, yani hawajui wingi masuhulia yao katika upande wa ilmu na dini. Mtu ajua kwamba akishatoa mchele wa maulidi na ng'ombe wa maulidi, madraka mang'ombe wa maulidi, basi kashamaliza masuhulia yake. Hapana, hili ni jukumu letu, lazima tushirikiane sote ahlul ilmi na watu ambao kwa Mwenyezi Mungu amekunjuliwa na nafasi, ili tuweze kulipeleka hili gurudumu la dini mbele. Kwa hivyo sababu ya saba hii. Sababu ya nane ni adhafu ilmi, udhaifu wa kielimu, au jahlu kathirin min as-sufiyati wa qadati zawaya wa takaya sufia. Udhaifu wa kielimu pamoja na ujinga wa wingi katika mashekhe wa kisufi na viongozi wa mazawia. Yani hili tatizo limekuwa ni saratani, limekuwa ni tatizo sugu katika upande wa sufufi zetu za sufia. Utakuta zawia kubwa lina sifa, lina majina makubwa huko nje, lakini ukienda huyo kiongozi wake, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hatakuwa ni mwanafunzi wa ibtidaia au mutawasita, hafai, bado afaa kuwa ni mwanafunzi wa hadhanatu sura. Wakuta ndio kiongozi wa zawia ambalo kwamba ukuta lina matawi 100 200 ndani ya nchi, lakini shekhe akisoma Qur'ani hapo utakimbia. Akisoma Qur'ani utakimbia, wataja asome riwaya. Sasa ndio mambo yale wa an Aurata ibn Mas'ud, shekhe mmoja wa an Aurata ibn Mas'ud katika hadhara ya Maulidi, watu waambiwa bwana ni wa an Urwa, ni wa an Urwa ibn Mas'ud, asema wa fi riwaya wa fi riwaya. Kwa hivyo Urwa ibn Mas'ud kuna riwaya nyingine inaitwa Aura ibn Mas'ud. Sasa huyu kuta shekhe kiongozi. Kwa hivyo hawa wamekuwa ni tatizo kwamba kuna mazawia mingi, kuna marakiz nyingi zetu sisi za kisufi ambazo kwamba zaongozwa na jahala, wajinga. Shida inakuja wapi? Shida inakuja mathalan zakuta shekhe wa tariqa ni msomi, lakini watoto wake hakuna msomi hata mmoja. Sasa jamaa wamejengea Sampuli fulani ya usulta, yani ufalme fulani, sampuli fulani za ufalme, kwa mtu akishakufa yeye mtoto wake ndo ambapo kwamba ashika makamu yake. Kwa hivyo akishakufa hata wasia kabisa. Zukuta mara nyingine yani huyo mtoto wake ni mtu sio alim, sio mutadaini, si mtu wa dini, ni mshenzi kadha kadha, yani mtu wa hovyo tu. Lakini shekhe analazimisha, lazima mtoto wangu ndo ashike makamu yangu. Na hizi ni katika athari za thakafa mbovu za Muawiya bin Abi Sufyan na Banu Umayya, kwa sababu Banu Umayya ndio ambao kwamba walioanzisha manhaji hii ya kishaitani. Muawiya alipoona sasa ajali yake imekurubia, kuwalazimisha watu kumvoti, kumbai mtoto wake Yazid bin Muawiya ambao kwamba alikuwa ni mlevi, jiovu, jiwaji, kadha kadha kadha. Kisha baada ya hapo ukafuatia mrorongo wa watawala waovu wa Kibanu Umayya. Kwa hivyo shida hii imetoka huko na ndio ambao kwamba yatumaliza sasa. Wakuta shekhe wa tariqa, kuta labda mtu ni muhandisi mfanya biashara tu. Yalla yalla, sasa shekhe tia maji, tia maji mwanangu ndo bwana kwa tia masufi hawa kadha uongozi. Ataongoza nini mwenyewe jahili huyu? Kuta shekhe wa zawiya Qur'ani haisi, aya haisi, ajua nini? Labda waweza kuta ajua kupiga kifua tu. Kianza kupiga kifua hapo, oh, tandika ulale hapo. Kianza kuimba hizo zinazoimbwa katika wakati wa kupiga kifua, tandika ulale. Kama sisi hatupingi, piga kifua mpaka ujipasue, imba mpaka ukauke koo, lakini ufahamu kwamba hii sio tasawuf wala huu sio usufi. Hatuyapingi, lakini iko uti wa mgongo wa tasawuf. Ziko yani vitu ambazo kwamba zilizoushika usufi, alilmu, alkitabu wa sunna. Sayyidu Taifa al-Junaid al-Baghdadi asema kwamba tariqatuna hadhihi mabniyatun ala alkitabi wa sunna faman lam yahfadh alkitaba wa lam yaktub sunnata falaysa minna. Sayyidu Taifa al-Junaid al-Baghdadi asema kwamba njia yetu hii ya kisufi imejengewa juu ya kitabu, Qur'ani na Sunna. Mtu ambaye kwamba hakuhifadhi Qur'ani wala hakuandika sunna, hajishughulishi na Qur'ani na sunna, basi huyo si katika sisi. Ndio manhaji ya tasawuf, wazi kabisa, la ghubara, la ghubara alayhi. Kwa hivyo hili ni tatizo. Kwa hivyo ndugu zangu, kiongozi wa kisufi lazima awe alim, sio mtoto wa shekhe, sio mjomba wake shekhe, sio nani. Zote hizi ni mambo za kijahilia ambazo kwamba zafaa kuzikwa. Hakuna kwamba mtoto wa shekhe lazima ashike makamu ya shekhe. La, anayeshika makamu ya shekhe ni alim, ni kufu. Asala kwamba mtoto wa shekhe sio nini, zika huko, ni mambo ya kijahilia haya. Lakini ni watu kuwa si watu wa dini, kisha baada yake ajue kwamba labda mazawia hayo yako na auqafi yako na kadha, masufi wingi hao ambao kwamba wako chini ya baba yake, kuta wingi labda ni wapumbavu hawajielewi, kuja mradi sasa, tutaka tufanye hivi, tutaka tufanye hivi, tutaka tufanye hivi, ajikusanyia mali, intaha almawdu. Kwa hivyo ni tatizo ambalo kwamba ni tatizo sugu sana na halihitaji sherehe kubwa, kwa sababu liko wazi kabisa. Wewe fuatilieni tu hawa viongozi wa mazawia wingi, mtaona. Naweza kusema labda asilimia 98 kama hazikuwa 99 katika viongozi wa mazawia ni jahala, ni wajinga. La yufarriquna baina al-ghathi was-samin, au siku hawajui usiku wala mchana. Wala yufarriquna baina al-ku'i wal-kursu', la yufarriquna baina al-ku'i wal-bu', la yarifuna al-farqa baina an-naqa wal-jamal. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yani maiti maiti umbakia ku somewa takbira nne tuende wakazikwe. Kwa hivyo ni tatizo sugu sana. Tatizo la nane. Tatizo la tisa ni adamu tarkizi fil ulumi shar'iyyati wal asriyya, kuto kurakizi sana, kubezi sana katika kusomesha elimu za kisheria katika mazawia yetu. Ukuta zawia watu wakiamka asubuhi waanza kupiga kifua. Ushaona? Taingia tasomeshana hapo urongo na kweli. Baada ya hapo mtana jioni kidogo kupiga kifua, jioni kupiga kifua. Au kuta markazi zingine usubuhi utasoma kidogo kidogo urongo na kweli, mazoezi ya tware, dakika mbili mazoezi ya tware. Jamaa, mmepata wapi manhaji hii? Tasawufi haisimamishi kwa kupiga matari sana, tasawufi haisimami kwa kupiga vifua sana, la. Tasawufi haisimamishi kwa ilmu, ulumi sharia zote zafahamika. Lau utaondosha matari, utaondosha kupiga kifua, utaondosha yote, hataondosha, tutaweka pembeni, iwe hakuna kabisa kupiga matari wala kupiga kifua. Hili halitodhuru chochote katika tasawuf.
Lakini tasawuf itakufa na itazikwa katika mchanga ikiwa tutaacha ulumi za sheria. Lazima tusomeshe vitabu vya tasawuf vyenyewe kabisa, vitabu vile vya Asada al-Ulama, Minhajul Abidina ya Imam al-Ghazali, Ihya Ulum ad-Din ya Imam al-Ghazali, Bidayatul Hidaya kwa mubtadiina ya Imam al-Ghazali, An-Nasaih ad-Diniya ya Imam al-Ghazali, afwan ya Imam al-Haddadi, Risalatul Muawana ya Imam al-Haddadi, kadha kadha. Vitabu hivi vinavyoeleza tasawuf. Hatudai kwamba yaliyoko ndani yake yote ni sahihi, la, manhaji yetu ni ile ile kwamba fihi al-ghathu wa samin, yako mazuri yako mengine sio mazuri, lakini hivi ndio vitabu ambavyo vinabainisha tasawuf. Wa aba an yasiha illa kitabullah, hakuna kitabu chochote ambacho kwamba ni sahihi 100% isipokuwa Qur'ani peke yake ndio haina kasoro. Kwa hivyo kuto kurakis katika elimu za kisheria, maraki zetu nyingi sana zina tatizo hili, wala asria. Lakini elimu za kisasa pia lazima tuwasomeshe vijana pia elimu za kisasa, lazima wasomeshwe kompyuta, lazima wasomeshwe kadha kadha, hizi elimu za kisasa ili waweze kuishi, waweze kuendana na jamii ambayo kwamba wako nayo, kwa sababu sisi tuwaambia kwamba asufiyu ibnu asrihi, asufiyu ibnu asrihi, msufi ni mtu ambaye kwamba aishi na zama zake. Sawa, aishi sasa hivi shekhe, karne ya 20 na ngapi huko shekhe, anza kuleta mambo ya karne ya pili ya tatu. Hapana, ulumi zetu ni zile zile, lakini mambo ulumu asiria hizi lazima vijana wasomeshwe. Lazima wasomeshwe kizungu, wasomeshwe makompyuta, wasomeshwe kutumia mitandao kadha kadha, wafundishwe madhara yake, faida zake kadha. Kwa hivyo lazima wasomeshwe alulumu alasria, sababu kuna baadhi ya masufi mpaka leo waitakidi kwamba kutumia Facebook, kutumia YouTube, kutumia kadha, hii yote ni mambo ya kishetani, haifai. Kuna baadhi ya masufi mpaka sasa watumie viswaswadu. Sheikh wa kisufi atumie kiswaswadu, hana Facebook, hana YouTube, hana lolote, hajui usiku wala mchana. Tu sana, hajui usiku wala mchana. Wala mtu ambaye kwamba atumie kiswaswadu, yani sasa na mtu ambaye kwamba anaishi kwenye handaki. Mtu ambaye kwamba anatumia kiswaswadu ni sawa sawa na mtu ambaye kwamba anaishi kwenye handaki huko msituni kabisa, katikati ya msitu, alafu anaishi kwenye handaki. Wewe atakuwa aletewa chakula kule, kinywaji na kila kitu huko chini. Ataelewa nini? Hawezi kuelewa kitu ambacho kama kinachoendelea duniani. Wewe kama msufi lazima uwe ni mtu unaishi na zama zako. Lazima shekhe wa kisufi uwe na simu, smartphone nzuri kabisa, uwe na kompyuta, uwe na laptop, uwe na kadha. Yaani uwe unatumia mitandao yote tu. Uwe na Facebook, uwe na WhatsApp, uwe na Twitter, uwe na Insta, uwe na TikTok, uwe na YouTube, uwe na nini mtandao wa X zamani Twitter, mitandao yote uwe nayo utumie. Kwa maana mtu akiingia katika mtandao, katika Facebook, akiperuzi 2 3 tayari akutana na shekhe atoa mawaidha. Akiingia YouTube akipangusa 2 3 akutana na shekhe atoa mawaidha. Akiingia TikTok 2 3 akutana na darasa ya tafsiri. Akiingia kwenye Insta akutana, shona. Kila sehemu akutana posti ambazo kwamba zenye kumwedhea. Unajua mara nyingine inawezekana neno moja tu likabadilisha maisha ya mtu. Kilima kimoja tu, mtu atakusikiza neno moja tu basi likabadilisha maisha yake kabisa. Kwa hivyo tusiache hii mitandao watu wa batili wakaiteka wakaihodhi kwa ajili ya mambo yao tu, tutawakosa hawa watu wote. Hapana. Huko huko walipo lazima tuende huko huko. Huko huko walipo lazima tuende huko tupenyeze mambo yetu. Kwa hivyo hili ni katika matatizo ambayo kwamba yafanya vijana kuacha usufi na kuingia katika uwahabi, kwa sababu mtu asoma miaka 10, 15 katika zawia, akitoka hapo haisi lolote, haisi chochote katika elimu za kisheria. Kwa hivyo akutana wengine wakaanza kadha kadha, shona, utapotea, utaenda na maji. Sababu ya 10 ni ghiyabu dauri almasajid as-sufia fi tarbiya wa taw'iya wa tathqif almujtama'i as-sufi. Ni kughibu dori la misikiti ya kisufi katika malezi, katika kuwafundisha watu thakafa na kuelimisha mujtama wa kisufi. Manake nini? Yaani katika matatizo ambayo kwamba kila siku nayapigia kelele ni dori la misikiti. Misikiti haikujengwa kwa lengo la watu wasome tu, Afwan, watu waswali, kisha baada hapo Fatiha tayari. Yani inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baadhi ya misikiti yetu Maulana, yani ukishaswali, ukishamaliza kuswali, safanya zile adhkari za baada ya swala, wewe wasimama kuswali baadia, tayari kiongozi wa msikiti au la anayesimamia msikiti ashishie funguo namna hii, azigongesha gongesha namna hii mlangoni, maana yake fanya haraka utoke nifunge msikiti. Baada ya kuswaliwa na nyiradi dakika 15 ama 10 tayari msikiti ishafungwa. Iko baadhi ya misikiti ni hiyo. Baadhi ya misikiti bana haifungwi, lakini nini chafanyika? Kuna durusi? Hakuna. Kuta baada ya hapo watu wakishaswali, wakishatoka, kuta kuna wazee labda wa msikiti pale wamekaa na viti vyao pale, wakunywa kahawa, wapiga stori za mipira, wapiga stori za siasa kadha msikitini. Sasa hajui hata huruma za msikiti nini. Keti tu wazee pale na vikoi vyao mara nyingine. Ushaona, wapiga kahawa, wapiga alkasusi, piga stori za mipira, mambo za ushenzi ushenzi, yani hivyo tu basi. Hakuna kabisa dori la msikiti. Misikiti hii wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakati wa salaf, wakati wa wema uliopita, misikiti hii ndo ilikuwa jamiat, ndio ma university, ndio maskuli, ndio viwanja vya kufundisha watu. Ushaona? Tabani hii sisemi kwamba hii ni shida iko sehemu zote, nimezungumzia hasa sana sana hapa kwetu Dar es Salaam na baadhi ya miji mingine, wa ila iko baadhi ya miji. Ukienda Mombasa mathalan utakuta ziko halakati za kielimu, lakini dhaifa, dhaila, Lamu kadha, sehemu zingine. Totaka msikiti irudishe ile hadhi yake na dori lake. Misikiti yetu sisi ya Kisufi, kienda msikitini tukute halakati hapa, hapa wasomeshwa fiqh, pale wasomeshwa sufi, pale wasomeshwa sira, pale wasomeshwa lugha, hapa kadha, yani halakati za misikitini, durusi za umumi katika msikiti. Shekhe, imamu wakuta imamu wa msikiti yuaje akishamaliza kuswali tayari enda kwenye kijiwe cha kahawa, haonekani tena mpaka wakati wa swala, kibaliza kwenye kijiwe cha kahawa, kisoza mpira, ushenzi ushenzi, upuzi mtu. Hilo silo dori la misikiti yetu wakati wa nyuma. Misikiti yetu ilikuwa na dori kubwa sana. Kwa hivyo hilo tulirudishe, litachangia kiasi fulani kuwahifadhi na kuwapa himaya vijana wetu, kwa sababu ukiangalia misikiti ya Kiwahabi, misikiti mingi utakuta kuna nishati kweli kweli ya kufanya mambo yao. Kila time ukienda utakuta halakati, kila time ukienda utakuta halakati. Misikiti yetu ziko wapi hizo halakati? Hili ni katika tatizo. Shida ya 11 ni istihwa'u shababi waduati bil amwali wal manasibi al mughriya, ni kuwarubuni vijana wetu na walinganizi wetu kwa mali na vyeo, vyeo vikubwa. Ushaona vyeo. Wa in kana hadha sababu fi nadhari dhaifan, anga hii sababu niliyoiandika naiona dhaifu, walakinahu fa'alun lima yurid, lakini hii iyafanya kile inachokitaka. Maana mali habibi, ukitaka kumpindisha huku ataenda, ukitaka kumpeleka huku ataenda. Ndio yule mshairi mmoja asemaje? Man kana yamliku bidirhamaini ta'allamat shafatahu anwa' al-kalami faqala wa taqaddama al-ikhwana fastama'u lahu wa ra'aytahu bayna al-wara mukhtala laula darahimuhu allati yazhu biha la ra'aytahu bayna al-wara aswa hala inna ad-darahima fil mawatini kulliha taksu ar-rijala mahabatan wa jamala fahiya al-lisanu liman arada fasahatan wa hiya as-silahu liman arada qitala. Pesa hizo sehemu zote zamvisha mtu haiba, heshima, uzuri. Hizi pesa ndiyo ulimi fasaha kwa mtu mwenye kutaka ufasaha, na ndiyo silaha kwa mtu mwenye kutaka kupigana. Kwa maana hiyo, wako mashekhe kadha wa kisufi ambao kwamba tuwafahamu sisi wamenunuliwa sasa. Mimi mara nyingi huwa siamini sababu hizi za kununuliwa, lakini hii sababu nimeweka ya 11 na nimesema ni dhaifu, kwa maana hii yenyewe haiwezi kusimama yenyewe kama yenyewe, kwa sababu wako baadhi ya mashekhe wa kisufi ambao kwamba wanaishi maisha dhiki, lakini wana elimu ya kutosha, wana misimamo, wana istiqama ya kutosha.
Yani wamejengwa kielimu, kiaqida, hakuyumba hata kidogo. Kwa hivyo hizi sababu zilizopita ndizo ambazo kwamba huwa zachangia kufanikisha hii. Kwa maana mtu akiwa hana elimu, hana maarifa, yani hasa elimu nakusudia hana manhaji ya kiaqida, hajasoma aqida sawa sawa, huwa ni wepesi sana kununua. Ndio maana nimeweka sababu ya 11 nikasema ni dhaifu, kwa maana hii yenyewe kama yenyewe haiwezi kusimama, walakinahu fa'alu lima yurid, kwa sababu kwa hao wenyewe wenye ilmu, ushaona, lazima waona ucha Mungu ndio waweze kuthubutu katika nini, katika manhaji yao, wakipata shida kama hii ya pesa na nini na vyeo. Wako watu Sheikh amesoma kwa masufi, ameenda mpaka kusoma Yemen wapi na wapi, na sasa hapo katika maraki za kiwahabi wasomesha na ni mawahabi, angani mawahabi wako chini ya nini, ya mchango, wajificha kwa kuona haya. Kwa hivyo jamaa, hii ni katika sababu ambazo kwamba zafanya baadhi ya masufi kuacha usufi. Kwa hivyo nini kifanyike? Kama nilivyoeleza, lazima tuwe na manhaj ambayo kwamba ni manhaj iko strong, manhaj ambayo kwamba yenye nguvu katika kusomesha aqida. Ni mathalan ala tariqi mithal, manhaj ambayo kwamba ulama wingi wameiona ni manhaj mustaqim na imetumika sehemu nyingi ulimwenguni, sehemu nyingi duniani na imeleta natija kubwa kweli kweli, ni manhaji ambayo kwamba aloweka Samahat Maulana al-Imam al-Mujaddid al-Allama al-Muhaddith al-Arif billah Sayyidi Hassan bin Ali As-Saggaf hafidhahullah ta'ala. Manhaji ambayo kwamba iliyowekwa na al-Mujaddid al-Allama Hassan bin Ali As-Saggaf. Taban huyu ni mtu ambaye kwamba aloundwa na ulama wetu akaundika, ametengenezwa akatengenezeka, amefundishwa akafundishika na amesoma zikasomeka. Al-Imam Hassan bin Ali As-Saggaf ambaye kwamba aliukata mkia wa Albani wakati alipodhihirisha kupotosha elimu zetu za hadithi, ambaye kwamba alikata kibri cha mawahabi wingi. Al-Allama Sayyid Hassan bin Ali As-Saggaf ameweka manhaji ya aqida ambayo kwamba ni manhaji ambayo kwamba haina mfano, haina mfano kabisa. Manhaji gani? Kuna manhaji ya vitabu vyake ambavyo kwamba alivyoandika. Maulana al-Imam ameandika kitabu kinaitwa Matnul Aqidati wa Tauhid, ambacho kwamba ni kitabu cha aqida, ni matni ya aqida ambayo kwamba iliyosheheni ushahidi wa aya na hadithi katika kila masala. Kila masala aliyotaja ameleta na ushahidi wake, kitu ambacho kwamba katika mutuni zingine tulizozisoma huwezi kukipata. Sidharau thakafa tuloinukia nayo, sidharau turathi yetu, wala sisemi turathi ya ulama uliopita haina maana. Hapana, turathi ile lazima tuongeze na hii ili tuweze kwenda mbele. Kwa hivyo ana kitabu Matnu Aqidatu wa Tauhid ambacho kwamba taban ziko Urusi, ambacho kwamba tayari tushaanza kuisomesha. Ana kitabu ambacho kwamba amekiandika Sahihu Sharhi al-Aqidati at-Tahawiyya, kitabu la mathila lahu fi kutub al-aqida, hakina mfano kabisa. Ana kitabu Iqdu Zabarjad an-Nadid Sharh Jawharat at-Tauhid. Ana kitabu Naqdu Kitab al-Uluwi lil-Ali al-Ghaffar. Ana kitabu Naqdu Ijtima'i al-Juyush al-Islamiyya. Yani طبعا ana manhaj kamil ya aqida ambayo kwamba mtu yoyote akiisoma basi hakuna fikra yoyote ya kiwahabi ambayo kwamba yaweza kusimama mbele yake. Yani hawezi kutikiswa kabisa. Ni manhaji ambayo kwamba sisi wenyewe, mimi binafsi nimejaribu kuitumia manhaji hiyo, sio nimejaribu, nimeitabikisha na nimeona imeleta matunda ya ajabu sana katika muda mchache sana. Ndio manhaji ambayo kwamba mimi natumia mimi katika kusomesha. Ni manhaji ajibu. Naweza kuwatolea tu mfano katika watu ambao kwamba mnaojua, kwa sababu imewazalisha watu wengi. Sasa ni vile wingi hamwajui. Kuna kitabu ambacho kwamba maarufu cha somesho Intabihi Dinuka fi Khatar cha Ad-Doktor Alwi Shihabuddin. Ad-Doktor Alwi Shihabuddin sasa ni katika wanazuoni wakubwa wanaotegemewa katika upande wa hadithi katika jamiati za Yemen. Ad-Doktor Alwi Ibn Shihabuddin, mwanachuoni mkubwa yuko Yemen. Ameandika vitabu vingi sana. Toba mimi na vitabu hapo maktaba vingi vya kwake Dr. Alwi, lakini nitawatajia kitabu ambacho kama nyinyi wengi mnakijua, Intabih Dinuka fi Khatar, na mkisomesha markazi nyingi. Ad-Dr. Alwi ni katika zao la Maulana Al-Mujaddid Sayyidi Hassan bin Ali As-Saggaf, ni katika zao la Saggaf, ni katika zao la manhaji ya Saggaf.
Sasa mumuonaje Daktari Ali? Muonaje kitabu Intabihi Dinuka fi Khatar? Na nyinyi mnachapa ile ndogo, iko chapa nyingine sasa hivi imetolewa kubwa hivi na page takriban 300 kadha. Imeongezwa vitu vingi. Pia mweza kuitafuta, itawanufaisha biidhnillah. Na wako mfano wake, huyu ni mdogo tu, msifikiri kwamba labda ndo katika wakubwa wanafunzi wa Maulana. Wako kina Ad-Doktor Nadhir Atawina aloandika kitabu maarufu Al-Akhta al-Lughawiyya Al-Mubtada'a na vitabu vingine tele. Ad-Doktor Nadhir Atawina ana kina Dr. Usama, kina Dr. Karim, wako madakatira kina Dr. Khalil Shihabuddin wa Lubnan, kina Dr. Adil Khalil wa Jordan kadha. Yani shekhe, ukitaka nitakutajia listi ndefu ambayo kwamba ni zao la manhaji ya Maulana al-Imam Hassan bin Ali As-Saggaf. Kwa hivyo ndugu zangu, manhaji hii tukiishika tukaisomesha sawasawa katika maraki zetu, haya matatizo yote niliyoyataja hapa yataondoka. Ujinga wa masheikh wa Kisufi utaondoka, vijana wetu kupotosha kutaondoka, na akida yetu itasimama na itahifadhika sawa sawa. Kwa hivyo ndugu zangu, haya ndiyo machache ambayo kwamba nimependa kueleza katika kujibu suala kama hilo. Wa ila ni swala ambalo kwamba ili tuweze kumaliza vipengele vyote ambavyo kwamba vinahusiana nalo tunahitaji labda mihadhara miwili mitatu mpaka mitano, lakini wenyewe wasema ma la yutraku kulluhu la yutraku kulluhu, kitu ambacho kwamba hauwezi kukifanya chote, basi hata kile kichache pia huwa kiacho. Kwa kama hatuwezi kulieleza hili lote kwa upana wake na kwa ukamilifu wake, basi hata hiki kichache tusifanye nini? Tusiache kukieleza. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa fiqhan fi din walhiqna bis salihin.